Nipigie baada ya dakika 10. Mfuko unaruhusu tuweke kipimo kingine.
Tupate kingine.
Tuthibitishe kama unaruhusu nunua kipimo.
Kasema yule mwingine. Kajua mdogo. Sijui wafanyakazi wako sijui ndo wanaumwa sijui. Haya.
Daktari, nimegundua unakula sana korosho.
Karanga.
Korosho. Harufu ya karanga na korosho zinafahamika.
Si karanga.
Siri ya urembo manake
Mwalimu wangu alikuwa muda wote anakula karanga na chai ya maziwa.
karanga cha
Sasa nikaona na mimi ndio kula karanga tu. Kwa watu wote natafuna karanga tu.
na mimi inabidi nianze utaratibu
Safari hii mnaenda lini bwana huko kwenu?
huko.
Lakini hali ya mvua, lakini nasikia da kila kona huko hali sio rafiki.
Kweli na mimi safari sana.
Mabarabara yameharibika.
Safari tu inanibidi niende kwa sababu pia mamangu amepata shida, amevunjika mguu,
Hapo hakuna njia tena.
hakuna njia. Kwa sababu ya hiyo. Lakini isingekuwa hiyo ningeweza kuiahirisha kwa sababu hali ya hewa sio nzuri. Maana leo nimesoma mahali utabiri wanasema kuna siku 7 mbele za mvua heavy heavy ambazo zitaleta madhara.
Mvua.
Sasa
Sasa ukitizama na njia.
na njia hizi unaweza ukasema unatoka unakimbizana na saa 10 na saa 10:30 asubuhi, mara ndo pa haya hapa. Hali ya mabadiliko hali ya hewa yamekuwa makubwa sana.
Makubwa sana na maradhi mengi.
Kama sasa hivi naona, najua juzi nilipata shida ya kifua sana, nikawa nakohoa mno, alafu ni kikohozi kikavu, kitu ambacho kimenisababisha hata masikio yanakuwa kama vile yanaziba.
Kasema sasa sijui shida ni nini. Lakini tumetumia dawa, kifua kimetengemaa, sasa imebaki masikio ndo unasikia kwa mbali. Alafu pia kuna wengine wanaharisha sana mtaani. Anaharisha sana kwa mfululizo muda siku mbili tatu, then ikikatika imekatika.
Matumbo.
Sasa kuna mvua zinakuja na vitu vingi.
Kipindi kigumu sana hichi.
Ya hichi kipindi of course. Sababu kwa hizi mvua zikiendelea hivi mpaka kwenye mwezi wa kwanza.
Hata chakula nafikiri kitakuwa shida.
Kwa sababu masika itakwenda mwezi wa tano. Ishaharibu mfumo kabisa.
Huko ulipokwenda ulikuwa unapata nafasi ya kunywa dawa kwa wakati?
Kwa kweli ni kwa sababu kule si umetulia kwa kambini tu unachemsha unakunywa.
Na maji unakunywa ya kutosha
Najitahidi kunywa kuliko awali.
kuliko awali?
Kuliko awali. Najitahidi sana kunywa maji. Hata kuna vitu vingine sasa hivi natumia. Kwa mfano sasa hivi siwezi kuvuka wiki, lazima ninywe juice ya beetroot. Lakini pia ningependa kujua ile dawa ya mwisho ile ilikuwa uliniambia kuna is it soda na nini ile ni enda wapi ni cha nini ile?
Sijakufahamu.
Kuna mchanganyiko, uliniambia ni mchanganyiko, kuna soda, kuna beetroot, kuna nini. Ehe, ile nikatengeneza kama lita 5. Ukaniambia nitumie mpaka iishe. Ile ni kwa ajili ya nini?
Kuendelea kuihami damu. Kuihami damu.
Kuihami.
Isiendelee kuharibika.
Ah, kwa hiyo yafaa pia nikipata muda nitengeneze nyingine. Okay, sawa. Kwa kweli hii nafikiri nitatengeneza tena wiki hii. Kwa sababu.
Nafikiri ndo haya matunda tunayo.